Hujambo mtazamaji, karibu tena kwa makala yetu ya Tamrini, na leo tuna mgeni wetu katika studio ambaye ni wakili, na tukimtazama tu wakili tunaona kwamba ni kijana mtanashati, lakini yeye si limbukeni, ameweza kubugia chumvi ya kutosha katika ulingo wa utatuzi wa kesi. Hebu tupate wasifu wake wa kazi kwa ufupi. Na mtazamaji, tutakuwa tunakuletea wasifu huo, lakini nitampa tu fursa mwenyewe aweze kujitambulisha kwetu. Karibu wakili.
Asante. Kwa majina naitwa Eric Kelly. Mimi ni wakili. Nashukuru kuwa hapa na ile fursa ambayo nimepatiwa niweze kuja kuzungumza kidogo na kuweza kuelimisha watu kuhusu mambo ya suluhisho za nje ya koti, na pia kupitia mengi ambayo nimeona kwa miaka yangu madogo vile ambavyo yamesemwa, niweze kujua kama tunaweza wapatia njia ambazo watu wanaweza zifuata.
Naam. Naam. Asante sana. Idara ya mahakama iliweza kuzindua mfumo wa kutatua kesi kwa njia mbadala. Hiyo ilikuwa mwaka wa 2016 mwezi wa Aprili. Unaweza kutupatia at least utupatie ile kuweza kutufafanulia kwa kina tuweze kupata uelewa wa jambo hili.
Ndio. Na kitu ambacho koti ilikuwa inataka kuweza kufanya ni kwa sababu iligundua kwamba kuna kesi mingi ambazo zinashinda zimebaki pale kotini, na kwa sababu ya hayo hatupati suluhisho za haraka. Ikasema kwamba lazima tuone njia ambazo tunaweza tumia hata kama ni nje ya koti, sana sana ndio watu kutatua kwa haraka na kuweza kuyatatulia. Na kwa hayo kitu ambacho koti ilifanya, ilileta mfumo wa upatanishaji ama upatanishi, ambayo ikasema kwamba watu waweze kukaa chini kuzungumza wakitumia mtu ambaye si hakimu, si wakili, ni mtu ambaye ana hisia zozote kwa watu wote wawili.
Naam. Naam. Naam.
Yale yako pale yako neutral, I think hivyo ndio kwa Kiingereza watu nasema. Na kwa sababu ya hiyo ilikuwa kazi yake ni kuona ni vipi tunaweza suluhisha zile kesi ziko kotini kwa haraka, kwa ile njia ambayo inaweza saidia watu na watu waweze kujisaidia kusongesha mambo yao mbele na kuweza kufanya kile ambacho kinafaa.
Na unaweza kuzungumzia tu kwa kiduchu kwa ufupi kuhusiana na gharama ukilinganisha kutatua kesi nje ya mahakama na ndani ya mahakama, unaweza kutuelezea kuhusu gharama ni gani iko juu kushinda nyingine?
Kesi ambazo zinapelekwa pale kotini huwa zinakuwa ziko na gharama zaidi ya juu kuliko zile kesi ambazo zinapelekwa katika upatanishi, kwa sababu yale upatanishi, ujue kwamba kama ni koti yenyewe ambayo imekuamulia kwamba upatanishi utafanyika, koti yenyewe ndio inagharamika. Wewe ni kuensure kwamba umefika pale, umekuja na yale mambo ambayo yamekuletea pale ya kutatuliwa, shida lako limeeleweka, na pia inafanya kazi yako ikuwe rahisi, kwa sababu ujue wakati tunafanya upatanishi muda wake ni ule mfupi zaidi, si kama ule wa kotini.
Naam. Naam.
Na kwa sababu ya hiyo watu wanapenda kuokoa masaa.
Ndio.
Hakuna mtu ambaye anataka hapo zaidi, kwa sababu wakati tunafanya mambo ya upatanishi inachukua siku 60 zaidi za mambo ya kesini.
Naam. Naam.
Kuna watu wamelalamika imekaa miaka na mikaka. So kwa hayo ni inatumia gharama chini zaidi kuliko ile ya kotini, kwa sababu ya kotini kuna ile ambayo imeandikiwa pale lazima utayalipa. Kuna wakili, kuna koti, kuna yale makaratasi ambayo yanapeleka pale kotini, kuna yale ambayo yanafaa kupatiana kwa wale ambao wana serve yale documents na wengineo.
Naam.
Yes.
Na wakati pande mbili zinapofika mahakamani kutatua kesi, ni wakati upi ambao mahakama inasema sasa hapa mahali imefika imetosha, hebu kesi hii iweze kutatuliwa nje ya mahakama?
Na wakati kesi mnapeleka pale mahakamani, kitu ya kwanza koti huwa inaangalia ni yale makaratasi ambayo mmeleta. Kitu ya kwanza inataka kujua kesi yenyewe ni aina gani. Na hii kesi ambayo iko hapa, wale watu ambao tunawazungumzia ama tunataka kuwajadili mambo yao ni kitu ambayo iko na urahisi ama ugumu fulani. Na kwa sababu ya hayo, kitu koti huwa inaangalia ni hivi. Kitu ya kwanza lazima ielewe ni nini ambacho imekuleta pale kotini. Kwa mfano, umekuja pale umekosana kwa sababu ya mapeni fulani ambayo mwenzako hajakulipa, hajakataa kulipa, anachukua muda zaidi. Koti itasema kwa sababu inajua zile hisia ambazo watu wako nazo, itaeleza tulieni, kuna njia rahisi ambayo tunaweza tufuatilia badala tufuatilie mkakati koti inapatiana.
Naam.
Na ikiangalia hivyo itasema kwamba tufanye hivi. Haya, nimeshasikiza kile ambacho mnasema tunaweza kitatua, lakini nje ya koti mjaribu.
Ndio maana tukupatia hizo siku 60 iweze kuwa rahisi sana, na ikiona kwamba mnaweza kusikizana, kwa sababu huwa lazima muulizwe, mnataka kupata upatanishi ndio tuweze kuitatua ama mnataka tuendelee? Ukishaelezwa basi inasonga mbele.
Naam. Na nikiuliza wakati pande mbili zinapokutana, kuna mahali ambapo ni mpatanishi anayeamua tutakutana wapi ama ni wenyewe wanajiamulia?
Ndio. Haya, mara ya kwanza kitu ambayo huwa inafanyika wakati mnakubali kutumia njia ya upatanishi, koti huwa inapatiana amri kwamba mpatanishi aweze kuchaguliwa. Kuna watatu huwa wanapatiana kwa sababu lazima kuna ile summary of your case lazima ufile pale iseme kesi yangu inasema hivi ndio niweze kusonga mbele. Na wakati inafanya hivyo, wapatanishi huwa kuna list, kuna register ya wapatanishi Kenya.
Naam.
Saizi I think tuko 1,000, maybe 1,200 Kenya. Na kwa sababu ya hiyo lazima itaangalia, itakupatia watatu kwanza, ambao itaona chagueni.
Naam.
Mkishawachagua inasema haya sawa, baada ya siku 7 tuna mpatanishi mwenyewe atapatiana siku, atapatiana tarehe, atapatiana mahali.
Naam.
Sana sana zile za koti zafanya pale koti. Milimani Law Courts iko very common kufanya hivyo. Ndio.
Na ni kesi gani ambazo haziwezi kutatuliwa nje ya mahakama? Unaweza kutuelezea baadhi ya hizo kesi?
Ndio. Kunazo hizi kesi ambazo ziko na unajisi, kuna zile za kubaka na zile za uuaji ambazo koti kwa sababu zinaangalia ile uzito wake haziwezi kubaliana zifanyiwe kule nje, zinataka zifuatilie mkondo wa sheria. Ndio.
Na nikiuliza, naweza kukuuliza swali binafsi.
Ndio.
Sijui kama umeweza jipata katika hali ambayo we ni mpatanishi na ulipofika kule ukapata mmojawapo wa wale wanaozozana ni rafiki yako ama ni jamaa wako wa karibu.
Kwa bahati mzuri sijaweza kupata hivyo, lakini nimeweza kupata experience ya kwamba wale ambao wametumwa pale wametumwa na marafiki zangu. Nimepata kuelewa. Na katika hiyo kazi unajua lazima ukue unaweza kuweka hisia zako kando, kwa sababu pale uko kwenye kazi na unajaribu kusuluhisha mambo ya watu. So kila wakati ambao tunafanya haya maneno, kuna ile uchunguzi lazima ufanye kidogo. Yule ambaye anapatiwa tunamjua, lakini koti haisemi kwamba hauwezi chagua mtu ambaye unamjua. Unaweza. Mimi kibinafsi sijapata, lakini wenzangu ndio wameweza kupata na kunitumia saa zingine watu ndio niweze kusuluhisha mambo yao.
Asante.
Yes.
Na ningependa pia kukuuliza, kuna kesi ambayo ulipata ambayo iko na utata zaidi, watu wakaenda mahakamani, mahakama ikaamua kwamba hii kesi itatuliwa wapi? Itatuliwe nje ya mahakama. Mkafika nje ya mahakama, wewe kama mpatanishi, kufika kule watu wakafanya nini? Watu wakasikizana. Baadaye tena wakaanza kuzozana, ikarudi mahakamani.
Ndio. Kunayo. Hiyo hata ni kuna moja ambayo nimekuwa nimehusika juzi ambayo kwamba ilikuwa mambo ya ugawanyishi wa ardhi. Watu walikuwa wanapigania yale makaratasi ya nani atakuwa administrator wa the estate. Na mara ya kwanza ilisemekana kwamba kuna njia fiche zilitumika kupata yale makaratasi. Ilhali yule ambaye amechukua yale makaratasi alikuwa mke ya yule ameaga. Mara ya kwanza tukajaribu, watu wakaenda pale wakazungumza, wakaelewana ni huyu ambaye anafaa kusikiza. Kitu ambacho watu hatukuwa sisi wote tunajua ni kwamba kuna familia mbili. Wajua kwa mzee, wajua kuna nyumba moja, kuna nyumba mbili tatu.
Naam.
Kikristo watu wanasema ni nyumba moja peke yake, lakini kwa ile mila ya kimzee unapata nyumba zinaweza zidi moja.
Naam. Naam.
Ikazindukia kwamba kumbe familia ni mbili na kwamba mmoja wao hakuwa amechaguliwa pale.
Naam.
Wajua kuwa administrator kwa kesi inaweza kuwa wawili ama ifikishe kipimo cha wanne. Na kwa sababu ya hiyo tukashangaa sisi tulikuwa tunajua ni huyu ambaye ameshikilia na kila mtu amekubaliana nayo.
Naam.
Na kwa sababu ya hiyo ikabidi tena turudi pale kotini, kwa sababu mara ya kwanza watu walikubaliana.
Naam.
Lakini mambo haya yalipofichulika basi mambo yakachemka, kwa sababu kuna wakati watu kule nje ya koti karibu wapigane na kushikana mashati. Ikabidi tuwatulize, alafu koti ikasema haya turejeeni tena ndani ndio sasa tuweze kuitatua. Ndio koti ikaweza kupatiana mpangilio ndio watu waweze kusikizana. Na kitu ambacho naweza taka kuelezea pia zaidi ni hivi. Wakati watu wana mambo kama hayo, ni mzuri pia kuwa na mtu ambaye anaweza waongoza. Sana sana wakili.
Naam.
Atakupatia njia ya kufuatilia uweze kujua ni nini unaweza kifanya na kwa ile njia ambayo mnaweza tatua mambo yaishe haraka.
Naam. Naam.
Yes.
Kesi hiyo kulienda vipi?
Kwa sasa imefika mahali pazuri sana kwa sababu mali imeweza kugawanywa isipokuwa jambo moja ambalo ilikuwa imesumbua sana na sana sana ni mambo ya pesa. Wenye ambao waliwekwa kwa hiyo letters of administration karibu watu wanne, kwa sababu iweze kutoshanisha hizo nyumba zote mbili, na kila mtu akusaiza kuna furaha kwa sababu mbeleni hawangeweza kuzungumza kwa sababu ni kesi imekaa tangu mwaka wa 2016.
Naam.
Juzi juzi tu miezi 3 ambayo imepita ndio sasa watu wametulia, kwa sababu mara ya kwanza hakuna mtu alikuwa anazungumza na mwingine.
Naam.
Ndio.
Na mpenzi mtazamaji, hapa studioni tuko na wakili Eric M. Kelly. Na wakili, Ameweza kuwa mpatanishi wa kesi katika mahakama kwa miaka mingi, na pia yeye ni mmiliki wa kampuni ya mawakili ya M Kelly, na pia yeye ameweza kusomea upatanishi. Na tukisonga mbele tutaendelea na maswali, ni kwamba je, kuna mambo ambayo hayakubaliki wakati wa upatanisho?
Ndio, wakati upatanishi ambapo unafanyika kuna kitu moja huwa unaelezwa. Kitu ya kwanza, msikuje na vitu za elektroniki kama simu, recording devices, kwa sababu yale mazungumzo yako pale ndani yanafaa kuwa ya siri.
Naam.
Pili, wakati mtu anazungumza sikiza, si kila mtu kuzua, kwa sababu hakuna mtu ambaye ataweza kuelewana. Kitu ya tatu, lazima uweke muda na masaa. Wakati unaambiwa kitu ni saa 4, ni saa 4, si saa 5.
Naam.
Kitu cha nne, wakati uko pale, jua kwamba si mpatanishi anakupatia suluhisho. Suluhisho inatoka kwenu nyinyi. Ndio maana watu wengi wanaikimbilia waweze kusonga mbele. Kitu ya tano, mahali ambapo upatanishi itapatikana sana sana kama ni hizi zenye zinaambilika na mambo ya kotini, zitakuwa katika grounds za kotini.
Naam. Naam.
Kuna vyumba ambavyo zimetengwa kwa sababu ya kufanya mambo kama hayo. Hayo ni baadhi ya vitu ambazo lazima yafuatilie, na kuna moja ya muhimu sana. Kuna kitu ambacho ukiingia kwenye mediation ama upatanishi lazima ujaze a statement of agreement ambayo inasema kwamba ninakubaliana na zile sheria na mikakati ambazo ziko hapa, nitaifuata, na yale yote ambayo yataendelea hapa najua iko na mkondo fulani na sitaweza kuipuka zidi hapo, na kile kiko pale ndani sizungumzi nje hiyo.
Naam. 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 Na wakati vikao vinapokamilika, je, kuna stakabadhi ambazo zinatiwa saini kati ya pande zinazozozana pamoja na mpatanishi ili kuweza kuthibitisha kwamba upatanisho ulitendeka?
Ndio. Kuna agreement, mediation agreement ambayo lazima ikuwe pale. Wakati mmekubaliana, hiyo ndio kitu ambacho wale ambao walileta ile shida, ile mzozo wao ifanyike. Kitu ya pili, mpatanishi mwenyewe lazima atoe ripoti kwenye koti kwamba hii kikao ilifanyika, watu waliweza kupatana na kikaendelea. Na baada ya hiyo lazima hayo mambo yapeleke katika naibu msajili wa upatanishi wa pale mahakamani, kwa sababu kile ambacho mmekubaliana nanyi ama watu ambao mmekubaliana kitu lazima kipunguzwe kikuwe either amri ya koti ama mpangilio wa koti, ndio watu waweze kuifuatilia, kwa sababu ni wao wenyewe wamejadiliana na wakaweza kuitatulia.
Naam.
Yes.
Na nikijiweka katika taswira ama kiatu cha ambaye amekosewa ama mimi ni mlalamishi, sijui baada ya upatanisho kukamilika, sasa tumetia stakabadhi, zitatekelezwa vipi?
Ndio. Ndio.
Nitawezaje kupata haki? Maanake wanaweza sema shamba lilikuwa lako na kulingana na vile shamba hilo liligawanywa haikukuwa sawa, na mimi ndiye mlalamishi. Kisha baada ya haya mapatano ninapata kwamba yule ambaye tunazozana naye hajaweza kutekeleza, hajanigawia shamba langu jinsi ninavyotaka ama jinsi inavyofaa. Tutafanya nini?
Aya, wakati unapata kwamba kile ambacho mmekubaliana hamjafuatilia, kitu ambacho mnaweza fanya, mnaweza rejea tena bado kule kotini. Elewa kwamba kile kitu ambacho kimeanzia kilianzia wakati mlifile kesi pale kotini, na kwa sababu ya hiyo kuna wale ambao tutawaelekeza pale kwenye registry.
Naam.
Unapeleka malalamisho yako tena kwamba kwenye ile file ambayo mlikuwa mnafunga, tumesema tumekubaliana, nahitaji peleka kwa hakimu sasa, kwa sababu sasa itakuwa inarejea kwa mpatanishi, itakuwa inarejea sasa kwa hakimu, kwa sababu sasa mahali imefikia.
Ndiyo.
Usisahau nilisema kuna amri ambayo itatolewa kwa sababu ya yale makubaliano, na kwa sababu ya hiyo itapelekwa tena kwa mahakamani pale kwa hakimu, ataifungua, atawaita tena ndio akueleza, haya, kuna makaratasi nahitaji uweke mbele yangu, unieleze sasa shida ni nini.
Naam.
Then baada ya hapo ndio sasa muweze kuitatua tena kile ambacho kilikuwa kimesababishwa kinafaa kuwa kimeshatatuliwa.
Naam. Kwa hivyo pia tutasema pia ninaweza kukata rufaa.
Hey. Kwa mambo ya upatanishi hakuna jambo kama hilo.
Naam.
Elewa kwamba hiyo sio ile process ya kufuata tutahitaji hierarchy ya koti. Nilikuwa lower court, nataka kwenda high court, hakuna kitu kama hiyo. Haya ni makubaliano kati ya watu ambao hawajahusisha koti.
Naam.
Koti haijahusika ndani, kitu ambacho imefanya imekupatia njia ya kusuluhisha.
Ya kusuluhisha.
Ndio maana inaitwa court annexed mediation. Wameleta kitu ndani yake ambayo hata constitution ya Kenya inaisimamia, inasema kwamba mkitaka kutatua shida zenu mnaweza fanya kando, lakini sisi tutawaongoza.
Naam.
Lakini kama unataka kuappeal koti haiwezi kubali, kwa sababu hiyo si part ya mambo yake.
Naam.
Ndio.
Na nisipozingatia maagizo ya mpatanishi au nisusie vikao vya upatanishi, itakuwaje?
Hiyo kwanza inakuanga ni kitu ambacho kinafanyika kila wakati. Kitu ya kwanza, kama mpatanishi, kuna ile cheti cha kutofuata sheria ambayo atatengeneza, alafu atapatiana pale kwenye koti kwa hakimu. Hakimu mwenyewe atapatiana amri Ya kwamba wewe uweze kuattend kila session ambayo iko pale. Pili, ufuate zile orders ambazo zilipatianwa. Tatu, kwamba kile ambacho mlikuwa mnakubaliana ama kile kitu nafaa kufuatilia zile sheria uzitii. Usipofanya hivyo, inaweza fika mahali koti iseme aya, hiyo patanishi imefika mwisho, na kwa sababu kuna usumbufu mingi, wacha kila kitu irudie mahakamani, hakimu mwenyewe aitatue. Ndio.
Naam, mtazamaji, wakati tunapofanya mahojiano, wakati mwingine tunaweza durusu durusu mitandao, vitabu ili tuweze kupata maneno. Na leo katika tafsiri kwa Kimombo, unajua watu hawajui tofauti ya arbitrator na mediator. Kwa hivyo nitakuelezea kwamba arbitrator ni mwamuzi wa kesi ambapo yeye husikiza pande zote mbili zinazozozana na kufanya uamuzi. Na mediator ni mpatanishi ambapo mpatanishi huongoza mazungumzo kati ya pande mbili zinazozozana na kisha kuacha pande hizi mbili kupata suluhu. Tunaendelea kutazama KBC Channel 1. Bwana wakili, ukitaka kuwa mpatanishi, sifa gani ufokwe nazo?
We, sifa moja kuwa unaweza kujieleza, unaweza kuzungumza kama vile ambavyo nimekaa hapa kwenye mataa. Kitu ya kwanza. Kitu ya pili, lazima kuna shule ambazo utaenda. Kunazo kadhaa Kenya. Kuna ile ambayo nilienda ni Mediation Training Institute of East Africa ambayo inajulikana sana. Kuna Mediation Training Institute Kenya, kuna Suluhu Mediation Center, kuna Mediation Training Institute International. Hizo shule nne ambazo zinajulikana sana.
Naam.
Uweza enda kule, kuna ile cheti, kuna ile masiku na ile training utafanya kwa masiku kadhaa uweze kupitia. Pili, lazima kwamba uweze kukuwa na wakati wa kuweza kutatua upatanishi kivyako, ndio uweze pia uweze kuwa accredited na the judiciary.
Naam. Naam.
Okay? Nne, lazima pia uweze kuweza kujisimamia. Unamaanisha nini? Wakati watu wanakuja mbele yako, lazima ukuwe uko na uwezo wa kudeal na zile hisia zao. Elewa na watu, kuna watu wanakuja na furaha, kuna watu wako na hasira, kuna ule ako na nia ambazo ameficha.
Naam.
So kila wakati unazungumza na watu lazima, na pia haiko peke yake kwa mawakili.
Naam.
Ndio mimi ni wakili, lakini mtu yote anaweza fanya. Ndio maana imesemwa ni alternative dispute resolution. Haiko secluded kwamba ni ya mawakili peke yake. Mtu mwingine pia anaweza fanya. Hata yule mzee wa kijijini anaweza, kwa sababu lazima pia ukuwe umesomea pia. Umesoma ndio uweze pia kuzungumza kwa lugha ya kawaida ya Kiswahili na pia kwa Kiingereza.
Kweli. Naam.
So hayo ni kati ya yale vitu ambavyo lazima upate.
Naam.
Ndio.
Na sijui kama umeweza kujipata kwa taswira ambapo hapo awali nilikuwa nimekuuliza ulipata kama ni watu unaweza wajua, lakini umejipata, manake pia kuna uovu ambao unaendelea humu nchini kuhusu hongo.
Ndio.
Sijui kama umeweza kukumbana na hayo, mtu anakupigia simu ukifika nyumbani anakuambia mpatanishi, fanya hivi na hivi, unajua we ni wakili pia, kitu kidogo ufanya nini?
Ndio, well, kwa bahati mbaya ama sijui kwa bahati mzuri, kuna wakati vitu kama zo huwa zinafanyika, na wakati huwa zinafanyika, kitu ambao huwa tunakatazwa, lazima ukuwe na msimamo ambao unaeleweka. Usije ukafanya kwamba unachagua. Elewa kwamba mpatanishi hapatiani uamuzi wa mwisho. Uamuzi unatoka kwa watu. Saa zingine watu wanataka ukizungumza pale kama mpatanishi uweze kuegemea zaidi kwa upande wao badala ya ule mwingine. Lakini kwa sababu kuna ile msimamo lazima ukuwe, hata kikazi ukifanya vitu lazima ujielewe. Hiyo tunakataa. Hata tukiweza kusikia unafanya jambo kama hilo, kitu ya kwanza tutafanya, tutapiga ripoti kwa hakimu.
Naam.
Tutamweleza kuna mtu ambaye hapa anafanya hivi na hivi, na vile tunaonelea mambo yataendelea vizuri, kwa sababu nayo itaharibu ile kazi tunafaa kufanya.
Naam. Yeah.
Ndio.
Na je, kuna takwimu jumla za kesi zilizotatuliwa nje ya mahakama na zimefaulu?
Ndio kunazo. Kuna, unajua sana sana wakati unafanya upatanishi, kuna yale unapata kwamba kuna wale watu wana mambo ya watoto sana sana kama ni mambo na custody maintenance, kwa sababu unapata watu wanaingia into a parental responsibility agreement. Kuna hizi za succession ambazo unapata kwamba wakati mtu anadili na mambo ya ardhi, huwa tunawaeleza watu mara ya kwanza, tafadhali sikizaneni kule nje. Kuna wale ambao wakati mmeingia katika contracts ambazo mnadaiana, mnaweza kuzungumza msikizane, kwa sababu saa zingine mambo ni kwa sababu ya zile hisia mtu alikuwa nazo, anakataa kusikiza mwingine.
Naam.
Ya nne inaweza kuwa kwamba mtu ameingia kwa shamba yako, ameng'oa zile tunaita nini, makonge ambazo ulikuwa umepanda mahali fulani.
Naam. Naam.
Kitu rahisi sana.
Naam.
Wazee wanaweza kuja, wanaweza keti chini nao, sio lazima hata mpatanishi apatikane pale, lakini ni ile jambo la kwamba unaangalia haya mambo tunaweza yatatua kwa urahisi.
Naam. Naam.
Kuna ingine huwa tunasema yako na uzito zaidi, so ndio maana lazima iko na uangalifu sana.
Naam.
So hata kotini pia kuna vitu zinapangwa.
Naam.
Ndio.
Asante sana wakili kwa kuwa nasi.
Karibu.
Mpenzi mtazamaji, tunashukuru manake tumefika tamati na tumekuwa na wakili Eric M. Kelly ambaye ni mpatanishi na pia ni wakili wa mahakama kuu.
Tunashukuru kwamba ataweza pia kututembelea wakati mwingine tutakapokuwa tunamhitaji. Tumefika tamati. Pia tutaweza kutana na wewe hapo saa 10 alasiri kwa makala ya Kurunzi Mashinani. Jina langu ni Sheila Kayaro Yogo. Kwa heri. Naam.